E bwana, mambo vipi? Ni matumaini yangu ya kwamba hu mzima kabisa. Hii ni Ather TV. Miongoni mwa habari ambazo zimechukua sura mpya ni kuhusiana na klipu ambayo imekuwa ikitapakaa kwenye mitandao ya kijamii, ambapo inaonekana ni recordings ya mtu akiongea na simu, huku mmoja akiwa ni Kassim Dewji, lakini mwingine akiwa hajajulikana ni nani. Sasa kwenye klipu hiyo ikisikika Kassim Dewji akikemewa vikali namna ambavyo amekuwa akizunguka kwenye vyombo mbalimbali vya habari na kusema madhaifu, unaweza kusema mapungufu ya Simba, huku kikubwa ambacho Kassim Dewji amekuwa akilalamikia ni kwamba bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba haina nguvu. Sasa kama hujaisikia klipu hiyo, klipu yenyewe Ather TV tumekuwekea hapa, unaweza kuisikiliza, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako.
Halo?
Mimi ushauri wangu ndio huo tu mzee wangu. Mimi naomba tu kipindi hiki ungepumzika. Ungepumzika tu.
Wewe Huseni aliyekutuma au aliyekushauri maneno ya uongo, wewe hujui sisi tuna historia ndefu sana na Simba.
Sijatumwa, hata kama mna historia ndefu.
Lazima tutazungumza pale kuna mapungufu mpaka Simba ikae sawa sawa.
Ukitamani kustafu ni bora ukiona ni wakati sahihi wa kustafu ni bora ukastafu kwa heshima kuliko hiki mnachoendelea nacho wakati huu.
Hakuna sikia, wewe ndio mawazo yako hayo, lakini watu
Kama kulikuwa kuna matatizo, maana yake mlipaswa pale pale mapema muweze kusema. Sasa ikiwa we ni mjumbe wa bodi, lakini bila hata kutafakari unaenda kwenye vyombo vya habari kwa ajili ya kuichafua klabu, hii siyo.
Mimi nimechafua nini klabu?
Umeichafua klabu kwa sababu kama siri za vikao vya ndani alafu unaamua kuvitoa nje.
Siri gani za vikao vya klabu?
Hayo maazimio yote ambayo mmekubaliana, hayo maazimio yote ambayo mmekubaliana, kimsingi hukupaswa kutoka nje.
Ndio maana nakwambia hivi Huseni, wewe aidha huna uelewo, aidha huna uelewo wa kuelewa.
Ulipaswa ushauti ndani ya vikao kwamba hili haliendi, hili haliendi. Nyinyi wajumbe wa bodi mna mandate ya kufanya maazimio ya CEO wenu ndani ya vikao kwamba tunaamua moja mbili tatu, ili jambo haliwezekani. Kuna kula ya veto, mwenyekiti angeweza kuamua kwamba kwa mazingira yalivyo basi CEO kae pembeni kupitia kwenye vikao vyenu, lakini sio kutoka nje kuanza kuchafuana. Hayo ni makosa.
Huseni, mbona hutaki kunisikiliza? Nakwambia hivi, mimi sijazungumza kitu chochote ndani ya kikao. Nimesema hivi kwamba mimi siwezi kufanya usajili kwa sababu utekelezaji wa maazimio, mapendekezo ambayo niliyapeleka kwa ajili ya kurekebisha, ili mimi nimesema mimi binafsi siwezi kufanya usajili. Nilikuwa nataka mkurugenzi wa usajili aajiriwe. Mimi binafsi siwezi kufanya usajili kwa sababu sikupata mikataba ya wachezaji wa nyuma.
Ukasema CEO afanye nini?
Nini?
Ukasema CEO afanye nini? Hatekelezi nini?
Hatekelezi kazi za klabu, anajiuza sura yake tu.
Sasa unafikiri ni sahihi wewe kwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari kama wewe kama ni board member?
Kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo CEO yuko juu ya board member.
Nasema hivi, ni sahihi kuja kuzungumza kwenye public?
Nakuuliza hivi, CEO wewe nakwambia hivi Huseni, wewe hujui tatizo lako. Wewe umekuwa mgeni, labda umechaguliwa kuwa kiongozi sasa hivi.
Doesn't matter, sio kuwa mgeni. Tunachofahamu taratibu na protocol za vikao kimsingi zinapaswa kuheshimiwa.
Wewe ni mgeni ndani ya Simba, hujui Simba tulikotoka nayo.
No. Hiyo zana ya ugeni ndio inaendelea kutudumaza katika taifa letu.
Huwezi Simba,
Siku zote tunapokuwa na mandate ya kuamua, tunapokuwa na mandate ya kuweza kuamua jambo lolote lile, kimsingi ni lazima taratibu zote ziweze kufuatwa. Sasa wewe kama wewe ni board member, yani sawa sawa huko bungeni mnafanya maazimio, hakuna utekelezaji wote, mnashindwa kuamua ndani, unatoka nje unaanza kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Are you right?
bodi ya Simba huwezi kufananisha na bunge.
No.
Bodi ya Simba inakaa ndani ya miezi 3 mara moja, mwaka inakaa mara 4.
Vikao vinapaswa viweze kuheshimiwa.
Sio bunge,
Yale uliyasema siku ile, manake ndio maazimio yenu ya vikao kwamba uje kuzungumza kwenye public.
sio sasa wewe mimi nakuelewesha sasa, mbona unataka kunisikiliza mimi?
Mimi nakuuliza kwamba yale ulikuwa unasema siku ile ndio maazimio na wajumbe wenzako wote mje kuzungumza kwenye media.
Wewe unaniuliza kama nani?
Ni sahihi kuja kuzungumza kwenye media maazimio ya vikao vile?
Nani kakwambia kwamba yale ni maazimio ya kikao?
Sasa una mandate gani kuja kusema nje?
Yaani mimi wewe hujui kama mimi ni mwanachama wa Simba?
Mwanachama wa Simba manake tunakubaliana ndo maazimio mlikubaliana na board member wote.
Bwana wewe hujui kwanza, kajifunze
Nijifunze nini mzee Kasim Dewji? Unakosea.
hujui Ibrahim,
Leo kuna mkataba wa jezi na klabu ya Simba, lakini bado wewe unatuma watu wako mikoani wanaenda kuuza jezi za zamani.
umetoka mahali umekuja kwa aidha
Wewe ni body member, bado unaendelea kudulufu jezi hizo zinakuja mikoani. Tafsiri yake ni nini? Maana yake unahujumu mkataba kati ya Simba na Vunja Bei.
wewe una chuki binafsi. Wewe huwezi kuwa Muislamu ambaye una chuki binafsi.
So mimi sina chuki binafsi na wewe mzee Kasim Dewji, ila unatukosea. Mimi kama mjomba wa Simba nakwambia unatukosea, hututendei haki.
Nakwambia hivi.
Lakini pia mmoja wa watu ambao wametoa maoni yao kuhusiana na klipu hiyo kama ulivyoisikia hapo, huyu ni msemaji wa klabu ya Yanga, huyu ni Haji Sunday Manara. Sasa kupitia kurasa rasmi za mitandao ya kijamii za Haji Manara, yeye ameweza kutoa maoni yake kama ifuatavyo. Kiutaratibu na kiungwana ni jambo la hovyo mno kumrekodi mtu bila yeye kujijua. Ni zaidi ya ushamba na jambo lisilo na utu hata chembe, na ni lazima litafutiwe njia ya kukemea. Kasim Dewji ndiye mtu ambaye aliyewaleta viongozi wote wa Simba pale, kuanzia mwenyekiti hadi mwenyekiti wa bodi. Pia ni ndugu wa damu kabisa wa mwekezaji. Halafu Mswahili mmoja anatoka kumprove bila sababu, eti mjomba wa Simba, kwani shangazi yuko wapi? Ndani ya hivi vilabu vyetu kuna uchawa sana na unatengenezwa kusudi na baadhi ya viongozi ili maslahi yao yalindwe, na ukitaka kujua hilo, wai kila wakati anarudia jina kumtaja kwa majina yote mawili Kasim Dewji. Nia hapo ni kumridhisha bosi wake aliyemtuma. Nafsi Kasim Dewji ambaye alianza kuitumikia klabu hiyo ya Simba mwaka 1991 kama katibu mwenezi, alinifundisha mengi katika football ya nchi hii, na ni watu wachache ambao wanamtafsiri ndivyo sivyo, na ni kwa sababu ya choyo na roho mbaya kama za huyo aliyetumwa kumrekodi. Pole my big brother kwa changamoto unazozipitia, ila muda utatuambia. Na waambieni hizo ni trailer tu, adhana kanuni yenyewe inakuja. Dhambi ya ubaguzi haijawahi kumwacha mtu salama. Sasa hayo ni maoni ya Haji Manara kuhusiana na klipu hiyo ambayo imekuwa ikitapakaa kwenye mitandao ya kijamii kama ulivyoisikia hapo. Lakini pia hata wewe unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi kuhusiana na klipu hiyo ambayo inasikika ikiwa ni mahojiano au ni recording ambayo Kasim Dewji akiwa amepigiwa simu na akiwa anarekodiwa bila yeye kujua. Je, ni jambo la kiungwana? Lakini je, Kasim Dewji na yeye anakosa? Unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi hapo chini sehemu ya comment section. Lakini pia shukrani zangu za dhati kwa wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe. Lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi ni kuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unafikiwa na video zetu zote. Bwana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye.